Wa Julius Nyerere wenye uwezo wa kuzalisha megawati 2115, na mpaka sasa tunakwenda vizuri kulingana na mpango kazi, takriban asilimia 86 kulingana na mpango kazi zimekwisha kukamilika, na kazi inaendelea usiku na mchana. Vibarua tukiwa tukichukua vibarua maeneo ya jirani ya upande wa Kisaki na upande wa Mloka na mazingira yote yanayozungukwa na mradi, tukikuwa tukiwaajiri, na hadi kwa sasa imefikia jumla ya wafanyakazi waliopo site 4837. Ni mradi wa kujivunia kwa sababu tuna Watanzania 4338, ndani yao wakiwemo wanawake 202. Kwa hiyo utaona jinsi gani sera ya Mheshimiwa Rais wetu John Pombe Joseph Magufuli ikifanyiwa kazi. Watanzania tumekuwa tukijivunia na mradi huu kuanzia usimamizi mpaka wafanyakazi mpaka vibarua kwa idadi hiyo ya 4338 na wageni 499. Kwa ujumla wake ndo tunajenga 4837. Na mpaka sasa mkandarasi amekuwa akilipwa kwa wakati pesa yake, na mpaka tunavyoongea sasa hivi ashalipwa IPC takriban 10 zenye gharama ya 1.3 trillion. Kwa sababu mradi mzima gharama yake ni 6.5 trillion za Kitanzania. Hadi sasa hivi mkandarasi tunavyoongea amelipwa 1.3 trillion. Na tukija kwenye material, kwa sababu mkataba ukimtaka mkandarasi kuzingatia local content, yani material yote yanayowezekana kupatikana Tanzania, ikiwemo simenti, ikiwepo pozolana, zikiwepo nondo, zote zikimtaka zipatikane Tanzania kwa kuzingatia watu kupata ajira, kwa sababu mmoja ya ajenda mradi huu watu kuwezeshwa kupata ajira. Kwa hiyo kwa ujumla wake tukiangalia tunaona jinsi gani Watanzania wananufaika na huu mradi, ikiwemo ajira, ikiwemo uuzaji wa vifaa, uuzaji wa chakula, wakina mama wanauza chakula humu ndani. Kwa hiyo Watanzania wenyewe wananufaika na huu mradi. Kwa hiyo umetengeneza ajira nyingi kwa vijana na unatufanya na unatuhamasisha na sisi vijana tusilale, tufanye kazi kutokana na kauli mbiu ya Mheshimiwa Rais, hapa ni kazi tu.